Swali la leo.
Bismillahir Rahmanir Rahim, walhamdulillahi rabbil alamin. Swali limeulizwa ni mgonjwa yupi ambaye haruhusiwi kufunga? Uislamu haumruhusu mtu yoyote ambaye kwa kufunga ugonjwa utazidi, yani atapata madhara kwa kufunga, au atachelewa kupona, ugonjwa wake utachelewa kupona, au atapata madhara makubwa. Kwa hiyo mgonjwa huyu sheria ya Kiislamu haimtaki afunge. Lakini itauja swali hapa, je, kutokufunga hapa ni hiari au ni lazima? Kwa mujibu wa fiqh ya Kiislamu ni kwamba kutokufunga ni wajibu, kwamba akifunga na huku ana madhara basi atakuwa amepata dhambi. Kipimo cha kutokufunga unaweza ukaambiwa pia na daktari bingwa kwamba maradhi haya ukikaa na njaa kwa muda fulani utapata madhara. Kwa hiyo kipimo itakuwa ni yeye mwenyewe au itakuwa ni daktari bingwa atakayemwambia kwamba maradhi hayo ukifunga utapata madhara makubwa. Lakini tutahadhari, ni maradhi gani hayo yanayokusudiwa? Je, ni maradhi yoyote ya homa ya kichwa na miguu? Hapana. Ni maradhi yale ambayo yanasababishwa na kukaa na njaa na kiu. Kwa hiyo ikiwa kukaa kwako na njaa au na kiu kutasababisha maradhi yale yazidi, basi maradhi haya ndiyo yanayoambiwa kwamba usifunge. Lakini maradhi yaliyosababishwa na kitu kingine, hayo ni lazima Muislamu afunge. Walhamdulillahi rabbil alamin.